Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ana umri gani? Ujue thamani ya mwanamke inaendana na age pia. Wewe huwezi ukaniambia nikaoe mwanamke wa miaka 40 kwa milioni 20. Diva, she's about 30 something, anakimbilia 40. Kwa sisi ambao tunasoma paji la uso. She's about 30 something, 37, 30, 35, 36. Sasa mwanamke miaka 30 uende ukamuoe umweke ndani. Kwa kazi gani? Wakati mwanamke akishafikisha miaka 40 hata ile hamu ya tendo la ndoa inaisha. Kwa hiyo ndio kwa wewe mwanamke wa kumweka ndani kwa miaka 5 7, baada ya hapo wewe mnaanza kusumbua. Milioni 500. Utoe milioni 500. Wanatafuta tension tu, hamna kitu. Wanatafuta tension ya.
Na pia vile vile moja kati ya matukio ambayo tumeona bwana juzi, Rich Mavoko bwana ameachia album. Yeah, watu wameizungumzia sana kwamba haikuwa na status ile ya Rich Mavoko, na pia vile vile baadhi ya wasanii hawakujitokeza, japokuwa aliwasupport kama alivyosema katika First Carnival alikuwepo stejini, lakini Harmonize alialikwa hakutokea. Ili swala kwa upande wa Rich Mavoko unalizungumziaje?
Kwa wasanii ambao hawakujitokeza kwa ajili ya kwenda kumsupport Rich Mavoko wana makosa. Wana makosa kwa sababu kuna baadhi yao wamewasupport, lakini haijalishi kwamba mtu amekusapoti basi na hajakusapoti basi na wewe usimsapoti. No, no. Hata kama mtu hajakusapoti nenda kamsapoti. Kwa hiyo kusapoti ilikuwa ni jukumu la kila msanii. Lakini Rich, unajua kurudi nyuma sio makosa, eh? Kugundua ulijikwaa wapi, kuomba samani ni kitu kidogo ujue. Samani ni kitu kidogo sana ambacho hata uchubuki sehemu yote. Arudi kwa Mondi tu, akazungumza na Mondi vizuri. Rich tunayemjua sisi wa WCB so huyu, so Rich huyu. Rich huyu unashindwa hata kumkompea na Lord Music. Unashindwa. Ukimweka Lord Music hapa na Rich, watu watampiki Lord Music. Mwanamuziki ambaye bado kabisa mchanga na tongo tongo. So Rich, kuomba samani sio kosa. Aende tu akaongea na Mondi. Mondi ni mtu ana ubinadamu. Bana, mimi niliteleza, watu walinishawishi 1 2 3 na nini. Bro, nisamehe, aishe tu. Let's start anew. Tuanze upya. Nisamehe, tuanze upya. Aombe msamaha kwa Mondi, wakae wazungumzie, aishe, aanze kazi upya. Sisi Rich sio kushindwa kunani mpaka na Zuchu. Zuchu anafanya vizuri kuliko Rich. Maandalizi ya Zuchu ni makubwa kuliko Rich. Yaani Rich kweli apigwe gepu na Mario? Sio kweli. Kwa hiyo akague, alikosea. Alikosea. Na kukosea huwa kupo kwa binadamu. Inawezekana alikosea kwa sababu ya ushawishi wa watu, mirunzi mingi. Unadhulumiwa hapo ulipo, unatembea sana, kiki nyingi sana, hamna kitu utoka. Mirunzi hiyo ipo mingi sana. Tunakutana nayo. Ukiisikiliza ile unatoka. Sasa ukishatoka, haya simama sasa mwenyewe. Ndio unapokuja kwa mtihani. Hakuna fitina inayofanyika kwamba kumtidimiza nani Rich Mavoko, wala hakuna ubaya wote unaotumika. Ni investment tu ndio inasababisha tunamuona Rich Mavoko he's not good. Huyu Rich Mavoko imebaki story ilikuwa hatari. Kafanya ngoma na Pato Ranking ile hatari. Yuko chini ya WCB. Sio Rich Mavoko huyu. Kwa nini? Investment. Watu wanakula ubwabwa pilau kwenye uzinduzi wa Rich Mavoko hapa. Kwenye uzinduzi wake ulikuwepo. Maji anaenda kutafuta mtaa wa pili. Yaani unakula pale kwenye uzinduzi pale pale wa albamu yake. Watu wanakula ubwabwa, wanakula pilau nini. Maji anaenda kutafuta mtaa wa pili. Sometimes bora hata asifanye uzinduzi, angeiachia tu EP au albamu yake kwa mfumo tu wa kawaida tu. Kwa hiyo kwangu mimi kuteleza sio kuanguka. Arudi kwa Mondi wayazungumze aishe. Mondi ni binadamu. Pia I trust Mondi ni mtu ambaye ana utu sana.
Na pia vile vile tumeona hivi karibuni bwana, ukiachana na issue ya Rich Mavoko pale WCB kuna baadhi ya wasanii ambao hawako vizuri katika piki ukilinganisha na ukubwa wa lebo.
Tukizungumzia swala la kurudi Rich Mavoko, lakini ukiangalia pale pale tu WCB mtu kama Lavalava potential ya kwake yeye iko chini sana tofauti na wasanii ambao wamekuja baada yake. Unahisi kwamba sababu ni nini labda?
Lebo zote ndio iko hivyo. Na kutolea mfano lebo ya Young Money, alikuwepo Drake, alikuwepo Nicki Minaj, alikuwepo Tyga na wasanii wengine wadogo wadogo. Alianza kwanza kufanya vizuri Nicki Minaj, baadaye akafanya vizuri Drake. Tyga mpaka leo hajafanya vizuri. Ndio uhalisia ulivyo. Kwa hiyo hata kama WCB wako vizuri kwenye kuweka investment na nini na kila kitu, kuna upepo sawa, kuna bahati, kuna kipaji. Hivi vitu vyote lazima viambatane ili wewe ufanye vizuri. Sawa, you have got talent, sawa, una upepo, lakini you don't have target, una tension kama Lavalava. Mwanamuziki mzuri sana na talent kubwa sana. Aina ya uimbaji wake utaipata kwa Kasim Mganga na wasanii wachache sana. Shida ni kwamba hataki tension. Hataki tension, na muziki wa sasa ama sanaa ya sasa inataka tension. Inataka uzungumze zungumze, ufanye vitu vya kijinga kijinga, viendeende mjini basi. Ndio vitu kama hivyo. Sasa ukimwangalia hata kakaangu Kiba, kwani ukimchukua Kiba na Marioo, nani kafanya vizuri? Marioo kafanya vizuri kuliko Kiba. Why? Tension. Kaka Kiba hataki tension. Anapenda sana Mungu, anapenda sana kumwabudu Mungu. Sio kitu kibaya, kitu kizuri, lakini unapishana na wakati. Sisi kwenye history tulisoma, kuna mwalimu wetu alikuwa anatufundisha anatuambia conservative. Conservative ni mtu ambaye unchangeable, mtu asiye change, mtu ambaye haendani na wakati. Kiba haendani na wakati. Dunia inaenda hivi, anaenda hivi. Unategemea utafanya vizuri? Haiwezekani. Sasa ndugu yangu Lavalava is very talented. Uangalia nyimbo anaotoa ile inatosha, katoa bado na Mount, nyimbo kali. Hana nyimbo mbaya. Angalia nyimbo ngali ngali, nyimbo kali, sio nyimbo mbovu. Shida ni tension tu. Tension.
Sasa kwa upande mwingine kwenye mambo ya tension tunaona kwamba watu wanamlaumu pia vile vile. Tukirudi kwenye upande wa Harmonize, watu wanamlaumu sana Harmonize kwamba yeye anafanya tension kiasi kwamba mpaka lebo yake, wasanii ambao katika lebo yake wanashindwa kufanya vizuri. Kwa mfano, hivi karibuni tu Anjella ameachia kazi na leo kuna kazi huku, kuna tension za mabango na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba ile kazi ya Anjella haijapata na airtime. Hii issue unaizungumziaje ukiwa kama moja kati ya watu ambao wanaifuatilia hii game vizuri?
Hamo yeye alibaka majukumu. Hamo alibaka majukumu. Kwa sababu huwezi kuanzisha lebo ndani ya mwaka mmoja na wewe unataka uende sawa sawa na WCB ambaye Diamond wakati anaanzisha lebo aliwapa interview wasanii wake. Kutoka kwa Hamo kuja kwa Rayvanny kulikuwa kuna almost miaka 3. Kutoka kwa Hamo kwa Rayvanny kuja mpaka kwa Mbosso kulikuwa kuna interview kubwa. Kutoka kwa Mbosso sijui kuja kwa Lavalava kuna interview kubwa sana miaka 3. Kutoka kwa yule mwingine kuja mpaka kwa Zuchu. Zuchu amekaa pale miaka 4 hajasainiwa miaka. Kwa hiyo Mondi hakukurupuka kuwasaini wasanii. Aliwapa interview. Na faida ya kuwapa interview wasanii ni nini? Unawapa nafasi wafanye vizuri. Unapowarundika unakuwa na mzigo mzito sana kuwapushi wote kwa pamoja waende. Ndo kaka mkubwa anapofeli Makonde. Yaani alivyotoka WCB pale pale akataka na yeye awe acompete na Diamond. Anachokifanya Diamond naye acompete nacho. Wewe na mimi naanzisha nani redio Mtwara, itakuwepo Mtwara mpaka leo kimya. Ni makosa yale. Cool down brother. Weka temperature yako chini, usishindane na Mondi. Mwache yule ameshakutangulia. Ana investment kubwa sana kuliko wewe. Mwache aende. Wewe jipange. Fanya kazi vizuri. Jiimarishe kwanza wewe, kwa sababu yeye mwenyewe hajajiimarisha vya kutosha. Jiimarishe kwanza wewe miaka 3, 4, 5. Weka mizizi ya kutosha amo. Afu mlete sasa Ibra. Mpeleke miaka 3. Mlete huyo Anjella. Msukume miaka 3. Mlete huyo mwingine, sukuma miaka 3 4. Wewe ni wasanii unawaotesha mizizi. Leo hii unamwona Diamond ana habari na Rayvanny. Kwa nini? Kashaotesha mizizi kwa Rayvanny. Yaani Rayvanny anajiendea tu. Unamwona Diamond ana habari na Mbosso. Ana habari sasa hivi na Zuchu. Sio kwamba anampendelea. Anahitaji kumwekea mizizi ya kutosha kumpeleka mjini kama walivyoenda kina Mbosso.
Kama walivyoenda wengine na yeye mwenyewe hamo. Mizizi imeota ya Zuchu sasa nenda. Sisi tutabaki tunakusimamia vitu vidogo vidogo. Tutakupa meneja wako, tutakupa kila kitu, DJ wako, sijui nani wako, madansa wako. Sisi tutabaki tunasimamia tu bajeti. Unafanya video, boss nataka nifanye video. Okay, sikiliza ngoma yangu hii hapa. Okay, bajeti yake kiasi gani? Kiasi hiki hapa. Okay, alright. Bajeti Babu Tale anataka bajeti, tunafanyaje? Ampeleke South Africa huyo akafanye. Okay, sawa sawa. Ndio kutakako kunakotakiwa kwenda. Sasa una hapo hapo mbebe Ibra, we mwenyewe mguu haujasimama vizuri, una vidonda kibao. Hapo hapo mbebe Angela uweke mgongoni, umbebe.